Aya 77, aya 77 Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Walaqad awhayna ila Musa an asri bi'ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Naam. Kisa cha bwana mmoja anaitwa Samiri. Baada ya yote haya kutokezea, Saidina Musa alayhi salam akawavusha, wakaletewa chakula na kila kitu. Saidina Musa alayhi salam aliondoka kwa kipindi, akaenda kuchukua wahi kwa Mola wake. Kwamba yeye alikuwa shatma anna, yani ameshakuwa na matumaini wa jamaa wako sawa sasa, nishawapiga msasa, nishawaletea tauhidullah, washaona miujiza Mwenyezi Mungu wazi wazi, sasa washaokolewa. There's nothing else that going to convince them that there is any other god other than Allah. Maanake washaonyeshwa hao, wameonyeshwa physical and tangible miracles, washaonyeshwa bahari imepasuka right in front of their faces. Kwa hivyo alikuwa ametmaana, alikuwa na matumaini, anaona wako vizuri, akawaacha kidogo kwenda kuchukua mafunzo ya Taurati. Baada ulipoondoka tu pale, ulipoondoka kipindi chote hicho, kwa sababu anasema inasemekana 40 days, ulipoondoka na kuacha hawa watu, basi fitna kule shaingia. Wa adallahum Samiri, na kuna bwana mmoja anaitwa Samiri ameshawapoteza, ashawatoa katika msimamo, mambo yashaharibika. Kuna mtu huko ashatengeneza ndama. Faqalu, halafu akawaambia, hadha ilahukum, huyu ni mola wenu, wa ilahu Musa, na huyu ni mola wa Saidina Musa. Kwa hivyo hapa ndo akawavunga, lakini ndo binadamu, khuliqa al-insanu dhaifa, tunaozungumza kwamba mwanadamu kaumbiwa kwamba ni mtu dhaifu sana, anasahau. Binadamu hata umfanyie mema vipi, binadamu katika hulka yake ni mtu mwenye kusahau sana, na huenda Qur'an inatuambia katika kisa hichi, huenda mtu akarudi kule alikotoka. Kwa hivyo lazima mtu atahadhar, asiseme kwamba nishasilimu mie au nishatubia mie, nishachange mimi. Qur'an inatuambia kwamba hawa masamiri wanaweza wakaja kwa njia nyingine. Samiri huyu wa Saidina Musa, lakini wasamiri mpaka sasa hivi wapo ambao kazi yao kwa kuwachochea watu kurudi katika shirki, kuwachochea watu kurudi katika maovu na machafu yaliyopita. Mtu ikiwa anaweza taban, ikiwa kuna sunna ya Mtume akatufundisha hichi au kuna clear guidance katika Qur'an nasema hivi, basi mtu akaacha hili akaasi Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho yake na Qur'ani, basi inaweza kaleta fitna. Akaletwa mtu kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kwa kuwa anasema Kizungu, akaja akakuleteni kitu mkakiona, akakupambieni pale, basi mkakiona hicho ndo kizuri. Yani Samiri in one way or the other aliwa trick. Hapa tunajifunza kweli kweli, tunajifunza mengi kwamba mwanadamu ni msahaufu haraka kweli kweli. Mara moja binadamu, wala usije ukalea mtoto ukaona labda sasa ashaka kwenye mstari hahitaji tena kukumbushwa. No. Wala usije kuwa Muislamu umekaa katika mazingira ya Kiislamu kwa kuona bana, mimi nimezaliwa Muislamu, mimi bwana utanieleza nini bwana, mimi Muislamu wala sitotetereka. No. Tauhidi yako vile vile inaweza katerereka. Ndio hapa watu washaonyeshwa mpaka miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kaja mtu kawadanganya kwa ki golden calf, ndama tu kwa nini? Wa dhahabu. Tena kwa kutengeneza vitu ambavyo vyao wenyewe, akaambia kuanzia leo huu ndio Mungu. Kwa hivyo hapa tunafundishwa kwamba lazima tuziengeenge hizi tauhidi zetu. Uislamu lazima, ndio maana tunakumbushana, kuna wadhi, kuna watoto wakasome, kuna all these baramij, all these programs, ni kwamba tunajaribu kuiengaenga, kuilea hii imani yetu. Why? Kwa sababu ukiiacha tu hivi.
Something could happen. Wujubu istimali al-aqli wa istikdami al-fikri litamayuz baina au litamyiz baina al-haqqi wal-batil wal-khairi wash-shar. Hapa tunaambiwa tutumie akili. Wale watu walipotoshwa kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutumia zile akili zao, hawakutumia zile akili zao ipaswavyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuletea hichi kisa cha As-Samiri katika kisa cha Sayyidina Musa ili tupate kujifunza kwamba tunaishi, lakini Masamiri hawa wanaweza wakatokea kila leo, na tukiweza, when we contextualize the book, tunapo sasa kuipeleka Surah Taha katika maisha yetu, katika mazingira yetu, tunakuta kwamba Masamiri wapo mpaka leo, watu wengi wanakuja kuchafua. Tusilegeze kamba katika malezi. Ukilea, ukiacha akenda mtu skuli, akirudi anatiliwa fikra potofu, anaambiwa bwana wewe ni sawa sawa, mwanamume na mwanamke ni sawa, unaweza mkaoana na wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, yani ndio mambo kama hayo. Sisi katika Uislamu wetu halikadhalika anasema siku zote tuwe tunajiakisi, hapa niliposimama vipi ndipo, maadili vipi yapo, kwa sababu innamal umamu bi akhlaqi, sisi bwana dini hasa ni akhlaq. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza ya kheri kisha wakafuata. Fihim Sheikh Al-Jazairi anasema hii tahrimu al-israfi wadh-dhulmi wa kufri an-ni'am. Hapa tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu alivyowaambia kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi, akawaambia wana Israeli baada ya kuwa ashawavusha pale, akawaambia kuleni katika mazuri niliyokuandalieni, lakini tahrimu al-israf tunafunzwa katika aya hizi, wala tatghaw fihi, maana msifanye batra, msifanye israfu katika vyakula, katika mali, katika kila kitu. Wa kufri ni'am, wala msije mkakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Chakula pia ni kufuru. Kuna watu cha kukila hawana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu wanapika futari 5, 6, 7, alafu nyingine zinamalizia kwenye madebe ya taka. Hili ni tatizo kubwa. Wenzetu hawana cha kukila, tuwasaidie hususan katika mwezi wa Ramadhani tumezungumza haya. Kwa hivyo tuwacheni israf, na israf si katika kula tu, israfu fil mali, katika mali, israfu katika malezi, israfu katika kuwapenda watoto wetu. Saa nyingine inakuwa ni israfu, mtu kila anachotaka ananunuliwa, japokuwa ana manguo kabati, maguo kabati zima, ana maguo kabati zima hata hapa yeye ananunua, basi watoe, zitoeni zingine kwa wageni watu, wala tusrifu, msifanye. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu aliwaambia wale, lakini wasifanye israfu.